Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa KTN News, na kukaribisha vyema sana katika habari zetu za saa 10 alasiri. Kuwa na mimi David Lukoe, ama ukipenda unaweza niita David Pastor Ward, kuanzia mwendo ambako taarifa zetu zinapoanza hadi tamati. Ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Meresa Owiti. Karibu. Na tuanze na taarifa kutoka kaunti ya Nakuru ambako mwanafunzi wa kidato cha pili amuua mwenzake wa kidato cha tatu kwa sababu ya kuwa na urafiki na mpenzie ambaye yuko katika darasa la 8. Polisi wamemkamata kijana huyo wa kidato cha pili. Na polisi pia waliwarai wazazi kuwa makini na kuwa waangalifu na watoto wao wakati huu wa COVID-19 ambako wanafunzi wako nyumbani. Naam, taarifa twende katika kaunti ya Kakamega ambako mwanamume mmoja amuua mkeo kwa sababu ya ugali katika kaunti ya Kakamega. Polisi tayari wamemkamata mwanamume huyo ambaye alifanya kitendo hicho siku ya Jumatatu usiku. Naam, polisi wamemkamata mwanamume huyo na atafikishwa katika kituo cha polisi cha Emukae katika kaunti ya Kakamega. Na majirani walisema kwamba mwanamume huyo alikuwa ni mlevi chakari siku hiyo ya Jumatatu usiku. Naam, naona mwelekezi wangu hapo anacheka cheka, sijui anacheka nini ama anafurahi kwa sababu ya habari hii, mtu kumuua mpenzio kwa sababu ya ugali. Na mtangazaji wetu wa KTN News Willy Lusige ataweza kutupasha mengi kutoka kaunti ya Kakamega. Naam, twende katika utata wazidi katika Wizara ya Elimu ambako Wizara ya Elimu imezindua mchakato ambao huenda ukazidisha taharuki na sitofahamu inayotokota kwenye wizara hiyo. Naam, kwa mujibu wa ilani hiyo iliyotumwa kwenye kitandazi chake cha mawasiliano, walimu wakuu na wasimamizi wa shule zote nchini wanafaa kufika shuleni ili wawasubiri wakaguzi watakaotumwa na Wizara ya Elimu kuja kukagua shule za. Mtangazaji wetu wa KTN Cecilia Wakesho Madhuva ataweza kutupasha mengi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, shukran sana wewe mpenzi mtazamaji kwa kukua na mimi kutoka mwanzo wa taarifa zetu hadi tamati. Na kabla niondoke, naam, tuna swali hapa. Je, uko tayari kwa ufunguzi wa shule? Je, uko tayari kwa ufunguzi wa shule? Unaweza kututumia jibu lako kwa arafa ya 22155 na tutaweza kuisoma papa hapa katika habari zetu za KTN. Nilikuwa wako David Lukoe, ama ukipenda niite David Pastor Ward. Tukutane mwendo wa saa 1 jioni papa hapa katika Dira ya Wiki. Kwa heri.